Wewe una sauti yake akiwa amethibitisha? Kuulize swali ndio ya mwandishi, una sauti yake?
Vyombo vikubwa vimeripoti.
Unaona sasa kuna, kwa hiyo maana yake Yanga ni chombo kidogo. Ndio tafsiri yake. Sisi tumeripoti kwamba hiyo taarifa sio taarifa ya kweli. Injinia Hersi Said hakuna mahala ambako ameenda kuchukua fomu. Na hapa nikiendelea sana nitachambua mpaka siasa. Procedure za kuchukua fomu CCM, kama waandishi mmefuatilia, zina mchakato wake. Kuna mchakato wa kutafuta fomu, kuna mchakato wa kurudisha fomu, kuna mchakato wa usaili kabla hata ya kwenda huko kwenye kupitishwa kwenye kamati za siasa za wilaya na mkoa na kwenda kamati kuu huko juu. Sasa zote hizo shekhe, sisi tumeondoka na injinia hapa, tumekwenda naye Rwanda. Huo usaili, basi tufanye kachukuliwa fomu. Okay, tuamini katika uongo ambao mnaosema kachukuliwa fomu. Kwa hiyo aliyemchukulia fomu ndo kaenda pia kumfanyia usaili. Ndio hivyo. Hizi ndugu zanguni ni ajenda. Ni ajenda ambazo zinatengenezwa na watu ambao wamemshindwa injinia pale kwenye kiti cha ofisi ya mpira. Kwa hiyo namna ya kuweza kuitikisa Yanga, na wameangalia Yanga ameondoka Mayele, Yanga ameondoka Azizi, lakini Yanga bado ya moto. Kwa hiyo wanajua kabisa tukimng'oa injinia, maana yake tumeng'oa mzizi wa ufalme wa Yanga kwenye mpira wa Tanzania. Katika kipindi ambacho injinia ameiongoza timu yetu, ameipeleka Yanga kwenye daraja ambalo hakuna timu nyingine Tanzania imewahi kufika. Yanga yetu imekuwa kubwa, Yanga yetu imetangazika, Yanga yetu imekuwa timu inayoogopwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumeenda sisi Rwanda hapo, Wanyarwanda wote wanaizungumza Yanga as if pale imetua labda Real Madrid au Liverpool. Ni kazi ambayo imefanywa katika kipindi cha miaka 4. Tumejitanua vizuri, tumekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hichi kitu sio kwamba kinawapendeza watu. Ni kitu ambacho watu wanapambana kuhakikisha watengeneze mvurugano pale Yanga, na huo mvurugano uende ukamwathiri rais wa klabu, kaathiri excom yetu, waweze kuondoka, alafu wao waweze kufanikiwa. Ndio maana nikawaambia wana Yanga tuwe makini sana na kauli ambazo zinazungumzwa. Nikawapa mfano, kumefanyika harambee pale na engineer akasimama akatoa ule mchango, lakini angalia watu waliokuja kukosoa lile jambo. Cha kwanza wakasema hela ya Yanga iliyotoka ni hela ya wanachama, hela ya tofali la ubingwa. Yanga ina vyanzo vingi vya mapato, ndugu zangu waandishi wa habari. Yanga juzi imesaini mkataba na Haya bilioni 3 kukaa nembo yake kwenye bega. Yanga hii imesaini mkataba na SportPesa bilioni 21.75. Kwa nini watu hawa wasiseme kwamba hela ya Yanga ambayo imechangia kule ni ile ya SportPesa? Kwa nini waseme hela ya Yanga iliyochangiwa ni hela ya wanachama? Wakati vyote ni vyanzo vya mapato. Ukituliza akili vizuri, ukatuliza vizuri akili, utagundua hawa kuna ajenda wanaitengeneza ya kuchonganisha viongozi na mashabiki. Bahati mbaya ambayo wamekutana nayo Yanga, kauli mbiu yetu inasema daima mbele nyuma mwiko. Maana yake sisi litakayotokea lolote, lakini focus yetu inatazama wapi? Mbele. Niwaomba wana Yanga wenzangu, tuna mkutano mkuu tutaufanya tarehe 9 ya mwezi wa 7. Kama kuna mambo mwezi wa 7 mwezi wa 9, yes. Asante kwa kunirekebisha. Kama kuna mambo yoyote ya kuyazungumza kama Yanga, tuna platform yetu ya kuzungumza. Huku nje huku tusifate miruzi mingi, mbwa ataingia chaka. Tunakaribia kucheza mechi ya ngao ya jamii, tunakaribia kucheza mechi za hatua ya awali ya ligi ya mabingwa. Nyie wote ni mashuhuda na mnajua, ndugu zangu waandishi wa habari, ni vile tu mmeamua kuwa wakimya. Kuna vikao vingi vya siri vinaendelea, sisi tushapata taarifa, watu wakipanga namna ambavyo Yanga itashindwa kwenda hatua ya makundi, Yanga itapoteza ubingwa wa ngao ya jamii. Tunao ushahidi wote wa video, ushahidi wa sauti, mpaka ushahidi wa picha. Sasa watu hawa wakishakaa wakichekecha vichwa vyao, wanakumbuka pale Yanga kuna GSM, pale Yanga kuna Engineer Hersi. Kwa hiyo mpango uweze kutimia, tuwavuruge kwanza watu hawa wawili. Kwa mimi niwaombe wana Yanga, kinachofanyika na kicho kinafanyika, lengo kubwa ni kucheza na furaha zetu. Sisi tuwaambie kwamba tutakwenda kuzungumza mambo yetu kwenye mkutano mkuu. Haya mengine tulieni, tu focus na timu yetu. Jana timu imeonekana na kuna potential inaonekana. Tumesajili wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Wale wachezaji kama sisi wana Yanga hatujasimama imara kuwaombea, kuwapambania, kuwalinda, tutawapoteza wote wa. Muda ambao inabidi tuipange timu yetu ipambanie, muda ambao tunapelekwa kwenye kujadili vitu visivyokuwa na msingi. Maana yake tunasahau hapa, itakuja mechi ya ngao ya jamii hapa, Andy Tembo Boyeli ataanza kufanana na Ali Kamwe.
Kiweka ngoma inapaa juu, mnasema vipi? Kumbe watu washamchezea ule mtoto. Kwa hiyo tukiweka nguvu hapa kwenye kuiandaa timu yetu, kila mmoja akaiombea dua timu yetu, maana yake tukienda kwenye msimu wa mashindano tunakwenda tukiwa kamili. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, hizi ajenda zichunguzeni vizuri. Na ndio maana wameanzia na mchango, baada ya mchango wamekuja injinia hagombea, mara injinia hajagombea, mara injinia wakatwa, mara tena hivi na hivi, mara tena injinia atakiwa ajiuzuru. Alafu watu ni wale wale, angalieni vizuri, watu wanaopenyeza waje ni wale wale ambao wamepata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga na nimeona tayari wana Yanga wameshaanza kuachana na hiyo mijadala ya kipuuzi, wameanza kufocus na timu yao, kwa sababu ndio kitu cha msingi zaidi kwenye Yanga yetu, timu. Tunatakiwa tuiombee dua, tuipambanie na tuitetee timu yetu mpaka mashindano yatakapokwenda kuanza inshallah. Eneo gani? Yanga hatucheze mechi kama tunafanya biashara ya bangi, kwamba mnacheza tu mko wenyewe watu sita. Yes, kuna watu wanacheza mechi za kirafiki alafu wanaamua wenyewe. Wanaamua Tobi au Rabi. Leo tuposti ngapi? Leo tuposti goli 3. Wanapandisha kwa sababu hakuna. Mimi ni vijana wangu nawajua wale wote. Namjua Tobi vizuri. Tobi ni mwandishi mjanja mjanja. Na nimekumbuka Tobi hapo, nitoe masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata, na hii inakwenda kushusha sasa, unajua thamani ya wasemaji. Huwezi kuwa na msemaji alafu timu inakwenda sehemu nyingine, msemaji unabaki sehemu nyingine.
Mipango.
Hapana. Hii viongozi wa timu wanagundua kwamba wewe msemaji ukitoa mdomo hamna shughuli nyingine unaweza kusaidia timu. Hauwezi kupiga picha, hauwezi kuedit, hauwezi hata kuandika caption. Wewe umejaliwa tu kuropoka ropoka. Sasa ikitokea safari ya mbali ambako watu wanasafiri kwa dola, matumizi yanapungua. Unaona kuna wasemaji wengine timu ziko nje ya nchi, wao tunazurura nao tu Mbagala huku. Sasa hii kitu inashusha thamani. Na niwaambie wasemaji wengine, jifunzeni angalau hata kupiga picha, jifunzeni kuedit, ili hao watoto wadogo hawa wanatuambia, hawa watoto wanatuambia kwamba sisi tumesafiri kwa sababu tunaweza kupiga picha, tunaweza kuedit. Angekuja angefanya shughuli gani huko? Kwa sasa hii kitu tuizungumze kwa userious ili wasemaji wa improve viwango vyao, kwamba ukitokea hatua ya kusafiri basi usafiri kwa sababu una kazi utakwenda kufanya. Hasa kwa mfano Misri hakuna press conference. Hakuna waandishi kule. Hayuko Wayoma, hayuko nani. Utafanya kazi gani kule? Inabidi upige picha. Sasa picha huwezi kupiga, huwezi kuedit, huwezi kufanya chochote, caption tu huwezi kuandika. Watu wanakuacha. Kama watu wameachwa.
Na wewe
Mimi nipo engo zote. Mimi naweza kufanya kila kitu. Ndugu zangu, mimi nikifuatilia vizuri historia yangu, nimeanzia printing media. Ambako nilikuwa nafanya kwenye magazeti. Mwandishi ambaye ametoka kwenye magazeti akaja huku kwenye redio na TV, huyo mwandishi kwa sisi ambao tupo ndani ya tasnia, huyo mwandishi amekamilika. Kwa sababu huko anatengenezwa mtu ambaye amekamilika zaidi. Kwa hiyo ukiona mtu mjanja akatokea kwa sababu tu ana mdomo, ndo madhara yake kazini ndo kama hivi. Timu inasafiri, unaambiwa wewe unaweza kufanya nini? Picha siwezi, video siwezi, nini? Haya, kule kina Ayoma wapo, Almasi wapo, bakiza miguu nyumbani hapa.
Semaji, jana tumemshuhudia Pacome Zouzoua na jezi namba 10 ya Stefan Aziz Ki alikuwa anaivaa.
Jezi namba 10, yes. Yeah.
Tutamshuhudia pengine
Kwanza ni usajili mpya. Ni usajili mpya ambao tumeufanya.
na yeye ni nyota.
Kumtoa Pacome wa jezi namba 26 na Pacome wa jezi namba 10, hawa ni binadamu wawili tofauti. Jezi 26 aliivaa kwa misimu yake miwili ya kwanza, lakini sasa hivi amekwenda kuvaa jezi ambayo ina historia kubwa duniani. Wachezaji wakubwa duniani wamevaa jezi namba 10. Kwa hiyo ni usajili mpya. Kwa hiyo watu wote ambao mnahesabu nyongeza ya wachezaji wapya wa Yanga, msisahau kuandika chini pale Pacome wa namba 10, huyo pia ni mpya. Na jana nafikiri mmemuona amefanya mazoezi kwa siku 4 tu. Yeye alichelewa kuripoti kambini, kafanya mazoezi kwa siku 4, siku moja alikimbia tu na ndio kimeonekana kile mlichokiona jana. Kwa hiyo tunaamini huu mwezi akiutumia vizuri Pacome Zouzoua, haya tutakutana.
Ali pindi.